Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Wanaokuja hapa.
Ndio,
Kwa hiyo jana tulipokea 42 ambayo yote imesafiri kwa magari, na asubuhi tumepokea kwa helikopta wanne, bahati mbaya mmoja amefariki na mmoja wapo kutoka kwenye
ndio, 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 ndio. Jamani, poleni, asanteni.
Huyu anaitwa Margaret, ni miongoni mwa wale wa jana waliopokea leo na air na ambulance. Tunashukuru sana kusaidia kuja hawa.
Ndio,
Wakati tulipoenda kule Morogoro kuassess, kuna wengine ambao tuliona kwa hawezi kuja na usafiri wa barabara, ikabidi huyu anaitwa Margaret, anaitwa Margaret Francis Mtunguja.
ndio, ndio. Anaitwa Margaret nani? Anaitwa Margaret Francis Mtunguja, Margaret Francis Mtunguja, ana miaka 42.
Francis Mtunguja. 44. Sasa hivi hapa tunajitahidi kwa sababu yeye amepata maumivu, ameungua sehemu kubwa ya mwili na pia koo imeingia hewa chafu ile ya carbon. Kwa hiyo tumemwekea mashine ya kupumulia na tumempa dawa za kupumzisha maumivu na wataalamu wako ndio wanajaribu kumstabilize. Kwa hiyo sasa hapa idharani emergency mpaka sasa hivi ni hao watatu walioko hapa, kuna huyu Margaret, kuna wengine hapa tutaendelea kuwaona, wengine wako wodini na ICU mheshimiwa.
Poleni sana, tunawashukuru kwa yote mnayoyafanya.
Asante sana mheshimiwa.
Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amsaidie.
Asante sana mheshimiwa. Asante. Wengine wako hapa.
Jamani, poleni na kazi.
Na huyu ndio mwingine katika wale ambao wamekuja na helikopta.
Mwingine
Huyu anaitwa Salum. Naye ni anaitwa Salum, jina lake matatu.
Salumu nani?
Salum Alfani. Sawa.
Salumu
Salum Alfani.
Salum Alfani.
Huyu anaitwa Salum Alfani, ana miaka 20.
ndio.
Naye ni miongoni mwa wale waliozidiwa zaidi, naye tumeshamwekea mashine ya kupumulia na ameumia sana na ameungua sana mpaka kwenye mapafu yake. Kwa hiyo tumeshapa mashine ya kupumulia kwenye mashine hapa, baada ya hapo tutampeleka ICU.
Progress yake
Sasa hivi polisi hatuna jibu sahihi mpaka sasa hivi.
ndio.
Kwa sasa hivi tunampa tiba, alafu mengine tutaendelea kumwangalia.
Extent ya
Exit ni kubwa
Asante ngapi?
100.
ni 100.
Jamani, poleni sana, tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie, endeleeni kufanya hiyo kazi ya Mungu. Poleni sana madaktari pamoja na huyu hapa.
Huyu naye amekuja sasa hivi. Na ni miongoni mwa wale waliokuja sasa hivi.
Ndio.
Ametoka wapi? Huyo ni sio majeruhi hawa ni wa kawaida.
Okay. Haya mama, pole, Mungu akusaidie. Haya, haya, asante sana. Jamani, habari zenu? Poleni na mgonjwa.
Huyu mgonjwa wetu anaitwa Muhidini Mtingiwa, ana miaka 42, anatokea Morogoro na amefika hapa takriban lisali moja iliyopita. Kwa bahati mbaya ameungua zaidi ya asilimia 95, imebakia sehemu kidogo tu ya kichwa, na kwa sasa kwa pamoja na timu yangu tumemaliza kumfanyia dressing na tupo tayari kumpeleka ICU, na anatetemeka kwa sababu ya ubaridi kutokana na ile hali ya kuwa ameungua, na tunajitahidi kumpasha moto kwa kumpa drip ambazo tunazipitishia kwenye chombo cha moto kidogo.
Na kufunika. Mheshimiwa ni miongoni mwa wale watatu ambao wamekuja na helikopta ya jeshi.
Na pia
Huyu anaitwa nani?
Muhidini Mtingiwa
Tingiwa. Kwa hiyo alitoka kwa waraji
Amepewa
amepatiwa.
Yeah.
dawa za maumivu.
Huyu kidogo alikuwa anaongea, lakini kwa vile ameungua sana, tumeshampa dawa za maumivu ili aweze kupunguza maumivu makali aliyokuwa nayo.
Jamani, poleni. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa, muendelee kuitoa kwa wagonjwa wetu, na Mungu awajalie sana na amjalie mgonjwa pia apone.
Asante sana.
Haya, poleni sana. Haya. Ulikuwa unafanya kazi gani Morogoro?
Mimi dereva toroli kubwa kule linanunua gari stendi.
Ndio.
Sasa baada ya kupita pale
Almost 100.
Eh?
Almost 90.
na toroli, na maana lile pale lori lilipasuka kwa nguvu kama bomu, moto ndio
Ndio. Ndio. Hapa itakusaidia angalau kununua hata juisi.
haya. Asante.
Haya, asante sana. Pole sana. Haya. Jamani, poleni sana na kazi nzuri mnazozifanya. Mungu awasaidie sana.
Saba.
Haya, poleni sana. Huyu amelala eh?
Huyu amelala na sorry, Uthmani. Kwa hiyo wote ambao
Athmani, ujambo? Athmani, ujambo? Marhaba, unaendeleaje? Hali yako inasemaje? Ndio. Pole sana. Itakusaidia hii hapa basi shilingi 500,000 ukanunue hata juisi. Unaitwa nani baba? Shabani. Na uliugua moto. Ndio, hali yako unaendeleaje?
Shabani, unakumbuka ulikuwa unafanya nini?
Haya, hii hapa bana, utanunulia hata juisi bana. Poleni sana na nyinyi, hongereni sana. Haya, asante sana. Hongereni sana, tunashukuru sana. Jamani, hamjambo? Unaitwa nani? Nuru Hussein. Unaendeleaje? Pole sana. Ndio. Na uliugua moto. Ndio. Unaelekea Mtwara. Ndio. Basi hii hapa ili itakusaidia utanunua hata juisi hata nini. Kwa hiyo ulikuwa unaenda Mtwara. Pole sana. Mtwara Kuchere. Haya bana, Mungu akusaidie upone haraka.
Nashukuru sana mzee.
Haya, asante. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Shabani Maringani.
Shabani. Na ulipatia nani? Shabani hii Mariganya.
Mimi ni dereva wa lori.
Ndio.
Nilipofika hapa ile gari iliyopata accident, ile tanki ile, mimi naendesha lori za Bravo Logistics.
Lori gani? Wewe unaendesha lori gani? Ndio.
Sasa ile lori ni ya jamaa yangu, nikasema ngoja nijitahidi nitoe msaada.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nashuka kufika pale kitendo cha dakika 3 ukalipuka moto pale, nimepata madhara haya.
Ndio. Ndio.
Lakini tukafanya mawasiliano, wakachukua wenyewe gari lao waje, tunafanyia kazi.
Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ulikuwa unatoka wapi?
Mungu nilikuwa natoka kubeba micheki mpaka
Ifakara. Hii hapa baba ikusaidia angalau utanunulia hata juisi hata nini ukiwa hapo hospitali.
asante, asante baba, Mungu akubariki sana.
Saba Shabani. Haya, asante sana. Jamani, poleni sana. Wewe unaitwa nani? Mazoya.
Mazoya pula pula elichene nene baba nali mhala aba nabita kushika kumpata mimbiliko.
Mazoya Puya. Pura. Ulimula.
Nashukuru sana yaya nali Ila baba.
Eh. Walingila kahe baba.
Nene baba nali mpate nali mpakala niza nushoka lulu nasamulile mbatini nyonga. Sasa kukagete ila mabuko mshimbulwa.
Usijujali baba. Yeye aro shilingi 500,000 ila kukunana ukuyulya lulu shikulu juisi uli kusibitali.
Wabeja baba Magufuli.
Sawa mazoya.
Wabeja baba.
Pila kalulu.
Wabeja baba.
Wabeja sana.
Yani nishukuru sana.
Wabeja.
Lichene baba.
Halo, jambo baba. Marhaba, unaitwa nani? Saidi. Unaendeleaje hali yako? Haya. Hii hapa bado kusaidia 500,000 utunze Saidi. Na wewe unaitwa nani baba? Nani? Haya, hii hapa dada yangu kusaidia upone, utakuwa unanunua hata juisi. Mungu akujalie sana. Tuko pamoja na Mungu awatunze. Haya. Baba. Ndio. Haya, asante sana. Tuko pamoja. Mazoea.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.